Karibuni ndugu watazamaji wetu na wasikilizaji wetu katika kipindi chetu cha leo. Tuna ushauri mwingine ambao tunataka tupeane. Katika kipindi chetu cha leo, tuna mada yetu ambayo inazungumzia kuhusu chawa ya nguoni. Ndiyo mada yetu ya leo, chawa ya nguoni. Tunajua kwamba chawa ya nguoni ni chawa ambayo inasumbua sana tena sana tena sana. Unaweza hata ukapatwa na kichaa ukavua nguo zote ili kuitafuta hiyo chawa ya nguoni, ili uone ni sehemu gani imeweza kujificha na usiweze ukaione, hata ukaje ukaione hivi itakuwa imeshakusumbua muda mrefu. Katika hiyo chawa ya nguoni, ninataka kuzungumzia kuhusu wazazi kuweza kuamini sana watoto wao katika masuala ya uchumi, masuala ya pesa. Wapo wakina mama wenzetu ambao wameshalizwa sana na wanaendelea kulizwa, kufilisiwa kiuchumi na watoto wao ambao wamewazaa. Unakuta wewe mkina mama unachukua binti wako, haswa haswa sisi wakina mama tuna ile tabia ya kuwaamini sana watoto wetu wa kike kuliko watoto wa kiume. Labda utakuwa umepata kazi wewe mama umepata kazi, na kule kazini kwako wanakulazimu lazima uwe na akaunti ya benki kusudi pesa zako wawe wanakuingizia kwenye akaunti yako ya benki. Hivyo namchukua binti wako, unaenda naye benki, anakusaidia kufungua akaunti ya benki, unakuwa na akaunti ya benki. Kwa hiyo yule binti wako anakuwa anajua taarifa zote za akaunti yako, namba ya akaunti, ile routing number, labda na ile nani kadi ya benki, anajua na namba ya kadi ya benki na password yako, unamwamini. Labda na yale makaratasi utakwenda tu. Sisi wakina mama wengi hatuna ule uzoefu wa kutaka kuficha ficha vitu. Unaweza ukaweka tu sehemu ambayo ni ya uwazi, mtu yoyote, mwana yoyote anaweza kuwa na urahisi kuviona. Si unawaamini, si watoto wako, na hasa yule wa kike. Hivyo basi unakuta binti huyo huyo mwanao uliyemzaa, uliyemwamini, ukaenda naye benki akakusaidia kufungua akaunti, labda na akakufungulia online banking kwenye simu yake wala kwenye simu yako. Kwa hiyo yeye anajua taarifa zote, anajua password hata ya online banking, anajua password ya ATM card yako, kila kitu yeye anajua, na wewe unamwamini, huna wasiwasi na yeye. Unakuta binti huyo huyo ndiye anakwenda anakufilisi kiuchumi kidogo kidogo, anachukua kadi yako ya benki, anakwenda kununua vitu vyake anavyovitaka, nguo, vipodozi, vitu mbalimbali. Hana huruma na wewe kama vile mama yake ambaye umemzaa. Unakuja kujikuta mwishowe siku moja labda ungependa unataka kwenda benki ukachukue labda kiwango fulani cha pesa, na ungetaka ujue kwenye akaunti yako kunakuwa pesa ngapi, unakwenda kuta ni kama vile haufanyi kazi, hakuna cheki yoyote ambayo inaingia kule kwenye akaunti yako. Alafu unakuta sisi wakina mama hapo hapo unaripuka, unakuwa unasema watu wa benki, hii benki ni benki mbaya, wananiibia pesa zangu, nimeshatumika miezi kadhaa wala mwaka mzima, lakini nimeenda kwenye benki sijakuta hata pesa. Pesa zote zimeisha, pesa zote zimeibiwa, watu wa benki wananiibia pesa zangu. Kumbe ni yule mwanawe binti wako uliyemwamini ndiye yuko anakufilisi. Kama ni hiyo online banking, unakuta yuko anakwenda ananunua nguo kwenye application zile za online, kwenye Amazon, kwenye AliExpress na maduka mengine mbalimbali ya online. Hivyo basi, mwanamke mwenzangu, tuwe makini na watoto wa siku hizi. Usimwamini sana binti wako. Acha kumwamini binti wako katika masuala ya pesa. Huyo huyo binti wako ndiye anakwenda na kumaliza kiuchumi, anakufilisi. Watoto wa siku hizi ni kizazi kibaya, kizazi hakina huruma kabisa. Unaona, atakufilisi na hata pesa zako we mama yake mzazi atakuwa anakuibia wewe, anakwenda kumuonga boyfriend wake. Hana huruma na wewe. Bora pesa zake ziliwa na mwanaume ambaye kesho atamsaliti kuliko wewe mama yake mzazi. Yeye akianza kazi wala yuko anatumika kazi, atakuwa na yeye anafanya kazi, lakini hatatumia akaunti yake, anakuwa anatumia akaunti ya wewe mama yake. Unakuta uko unafanyia kazi binti wako.
Hivyo basi tuwe makini kuwaamini watoto wetu. Sijakataza watu kuwaamini watoto wao. Najua wako watoto wazuri, lakini ni wachache katika dunia hii. Kizazi hiki ni kizazi chenye tamaha, kizazi kisichorizika, kizazi ambacho hakina huruma. Na ndio maana watoto wa siku hizi wako wanakwenda wanaingia kwa vitu vya ajabu kwa ajili ya tamaa ya maisha ya haraka haraka, tamaa za pesa. Wengine wanaenda wanaingia kwenye mafreemason huko, na yupo razi kukutoa kafara wewe mzazi wake kwa ajili tu ya pesa. Hivyo basi tuwe makini wenzangu wakina mama katika masuala ya kuamini watoto wetu kwenye pesa. Kama unakwenda kufungulisha akaunti yako, ni afadhali kama una kesiweka wako wala una mtu mwingine baki ambaye unamwamini, mwambie akupeleke benki ukafungulishe benki akaunti yako, ukaweke password zako. Hakuna haja yule aliyekubeba ajue password zako, wala wale watu wa benki wanaweza wakakupatia password zao, na vile vikaratasi vyako vya benki ambavyo kuna akaunti yako, namba ya akaunti na routing number na kadi yako ya benki, weka mbali. Chonde chonde, watoto wa siku hizi ni watoto hawana huruma. Kwa hiyo ndio maana nilisema chawa ya nguoni ni chawa mbaya sana. Wamama wengi wamelizwa, wanahangaika, alafu labda unakuwa nendo na labda kama mme wako anakunywa pombe, labda unamvamia mme wako kwamba ni mme wako ndio anakuibia hela zako, kumbe ni mwanao uliyemwamini ndiye anakufilisi kiuchumi. Hivyo basi sijakataza mtu kumwamini mwanaye, lakini tuwe makini sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Tukutane kwenye ushauri mwingine. Bye.